Ili kuhakikisha sekta ya ufugaji kuku inakuwa kwa kasi hapa nchini, Wizara ya Mifugo imesaini mkataba wa makubaliano ya kuboresha sekta ya kuku baina yake na wadau wa sekta hiyo kwa kutekeleza mipango kazi iliyopo kwenye mkataba ambayo itakuwa ikifanyiwa marejeo kila baada ya miaka miwili.
Aidha, kwa sasa shughuli za ufugaji kuku nchini zimekuwa chanzo kikubwa cha ajira kama nilivyokwisha kusema, hasa kwa vijana na kina mama, na ni chanzo cha chakula lishe, chanzo cha pato kwa kaya na pia chanzo cha pato la taifa. Mipango yetu katika tasnia ya kuku kwa sasa kama wizara na ninyi wadau ni kubadilisha kutoka ufugaji wa kienyeji kufuga kwa kujikimu na kuwa wafugaji wa kisasa kwenye ufugaji wenye tija kwa wafugaji, ili kutengeneza fursa zaidi za ajira na kipato katika mnyororo wa thamani kwa wananchi. Magonjwa haya, uwepo wa utamaduni wa mwitikio mdogo katika ulaji wa nyama na mayai ya kuku. Wa mjini ndio sana tunakula kula chips na rojo, eh? Nalipiga chips na rojo hapo, si ndivyo? Hey, lakini kule vijijini mpaka mgeni aje ndio achinjiwe. Sasa muwe na tabia ya kwenda kwenda kule ili kuku wachinjwe na ndugu zetu kule na wenyewe wapate kula. Lakini tutakapoenda na BBT kwenda kule chini, nina imani kabisa kuku watakuwa wengi sana na hata mabei yanaweza kushuka na watu ndugu zetu wananchi wenzetu kule wakaendelea ku access nyama hii kwa urahisi.
Katibu Mkuu Wizara hiyo ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe akizungumza na wadau wa sekta ya kuku muda mfupi kabla ya kusaini mkataba huo, ameagiza pande hizo mbili za wadau na serikali kuhakikisha mkataba huo unasimamiwa ili kukuza sekta ya kuku ambayo inatoa ajira kwenye kaya zaidi ya milioni 7 hapa nchini.
Hiki tunachoenda kukisaini leo kiwe kitu ambacho kitaenda kutekelezeka. Tumezungumza, sio makubaliano ya kisheria, lakini ni makubaliano ambayo yatatuongoza sisi kama wadau wa sekta hii tuweze kupunguza changamoto mbalimbali nyingine ambazo nimeshazitaja ili ziweze kupata suluhu. Kwa hiyo.
Hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kusaini makubaliano kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wadau wa sekta ya kuku kwa kuongozwa na taasisi ya SAGCOT, Southern Africa Growth Corridor of Tanzania, ambao ndio wamewezesha zoezi hili la kuwaunganisha wadau na kusimamia kuhakikisha kwamba tunakuwa na makubaliano kwenye mnyororo mzima wa thamani wa zao la kuku pamoja na mayai, kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kukuza sekta au tasnia hii ya kuku ili iweze kuwa ni miongoni mwa sekta ambazo zinachangia vizuri kwenye ukuaji wa pato la taifa pamoja na mchango kwenye pato la taifa. Kwa hiyo ukiangalia kwa leo tumefanikiwa sana na zoezi liliongozwa na katibu mkuu wetu wa mifugo na uvuvi Profesa Huyu. Kwanza kabisa katika haya maeneo tutakuwa na mpango kazi. Utaona kwamba kikao kiliongoza vizuri na aliyekuwa mkurugenzi pia kwa upande wa SAGCOT kwa siku ya leo, Mama Ijumba, alitoa pia mwelekeo kwamba wadau ni vyema wakae wakakutana na kuwa na action plan au mpango kazi. Kwa hiyo tutajua ni hoja ni ipi, itatekelezwa kwa muda gani na atatekeleza nani. Kwa hiyo tunakuwa na mkataba wa miaka miwili ambao tutakuwa tunaurejea au tunaufanyia mapitio. Kwa hiyo tunategemea tutashirikiana, majukumu tumeyaweka upande wa serikali na tumeweka majukumu ya wadau. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na jukumu lake, alafu mwisho tutakuwa tunafanya tathmini kwa kipindi cha nusu mwaka na mwaka mmoja na kuweza kuimarisha maeneo ambayo tunaona na mapungufu ili kuhakikisha kwamba ile roadmap au njia tuliyojipangia ya kufikia kwenye mkataba wa kuinua sekta ya azma yetu inatimia.
Makubaliano hayo pia yanataraji kuleta matokeo chanya katika kukuza sekta ya ufugaji wa kuku sanjari na kuongeza idadi ya walaji wa kuku na mayai, kama anavyoeleza Khalidi Mgalamo, meneja wa sera kutoka taasisi ya kuendeleza kilimo ukanda wa Kusini SAGCOT, ambao ndio wamewezesha makubaliano hayo kufikiwa.
Hapa leo katika hoteli hii ya Usungilo mjini Mbeya kwa ajili ya kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ya kuboresha tasnia ya kuku. Sisi SAGCOT Tumekuwa wadau wakubwa kwa maana ni taasisi ya ubia ya kushirikisha sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo changamoto ambazo zimekuwa zikigusa tasnia zinazohusu sekta ya umma na zile sekta binafsi ikiwemo wawekezaji, tuliamua kuzifanyia kazi kwa pamoja na kuona kwamba kunakuwa na makubaliano ya kila mmoja kutimiza majukumu au ma commitment ambazo zinaweza zikapelekea kuiweka tasnia katika sura mzuri. Kwa hiyo tumekuwa na michakato huu kwa muda mrefu tangu mwaka 2021. Tumekuwa na vikao kadhaa mpaka leo kuweza kufikia kusaini makubaliano haya. Kwa hiyo sisi kama SAGCOT tutaendelea kufacilitate huu mchakato ili ufikie katika utekelezaji, kwa maana sisi SAGCOT tumekuwa wadau wakubwa kwa maana ni taasisi ya ubia ya kushirikisha sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo changamoto ambazo zimekuwa zikigusa tasnia zinazohusu sekta ya umma na zile sekta binafsi ikiwemo wawekezaji, tuliamua kuzifanyia kazi kwa pamoja.
Action plan ambayo ili wadau kweli tulichokisaini hapa tuwe tuna like every quarter tuweze kuangalia hivi kweli tumefikia wapi, kwa sababu yako mambo mengi, commitments zinahitaji utekelezaji. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tuliyofanya, na huo mpango kazi utakuja kutengenezwa.
Wadau wa sekta ya ufugaji wa kuku wakiwemo kutoka vyama vya wafugaji na wasindikaji wa chakula cha kuku wameeleza matarajio yao baada ya makubaliano yaliyofikiwa.
Thabiti Batenga kutoka Tanzania Commercial Poultry Association, lakini mshauri katika makampuni ya kuku mbalimbali. Tumekuja hapa kukutana na kusaini mkataba na Wizara ya Mifugo, Uvuvi kuhusu jinsi ya kulinda tasnia ya kuku nchini. Tasnia ya kuku imekuwa ikipata changamoto nyingi sana, hususan upatikanaji wa vifaranga, chakula bora cha mifugo pamoja na magonjwa. Mambo haya ilikuwa ikiyafanya peke yake, lakini tunashukuru Wizara ya Mifugo katika awamu hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetuita sisi tuweke mkataba wa makubaliano ya pamoja ya kuweza kutatua changamoto zote za mifugo zinazotokea nchini hapa.
Na kutokana na hizo changamoto sasa, mkataba huu pengine utajikita kwenye kuangalia vitu gani?
Mkataba huu ni muhimu sana kwa sababu sasa kutakuwa na uangalizi mzuri wa kisheria, ubora wa mifugo, ubora wa vyakula vya mifugo vizuri, kuangalia usajili wa makampuni kama yana sifa za kutengeneza vyakula vya mifugo, kuangalia watotoeshaji wa vifaranga kwamba watoe vifaranga bora kwa wakulima wasipate hasara.